Bwana, niko na meneja wa Kayumba bwana mzee BEN Q. Ni aje mzee?
Alhamdulillah bwana.
Wema?
Mwenyezi Mungu anasaidia.
Mimi nataka nifahamu kwanza ile tengeneza hii suti mzee wangu. Wangu nishine kichizi.
Hii suti bwana, mimi nimeshazoea sana vipensi, lakini sana ndugu yangu anaitwa G Mauzo Correction. Ndo amekuwa anatuvisha since day one tunaanza harakati. Anaitwa G Mauzo, anapatikana Vingunguti hapo.
Yeah.
Yeah.
Haina noma. Kayumba kachia EP sasa hivi. Of course, mimi nataka nijue ule ubunifu ambao mliufanya mpaka na vango za kike, wigi nini. Of course nguo kuvaa lakini aliweka wigi la kike na vitu kama hivyo. Meneja kama meneja, kwenye management nzima ilikuwaje?
Unajua mwanzo tulikuwa tunaishi nyumba moja, nadhani wewe ni mtu wa kwanza kutufanyia si interview toka tunaanza. Baadaye baada ya Mungu kubless na umri umeshakwenda kwamba Kayumba amekuwa anahitaji kuwa huru na mimi nimekuwa nahitaji kuwa na familia, so kila mtu akawa anaishi kwake. Kwa hiyo sasa wao wana muda wanakaa wenyewe, yeye na rafiki zake na kina Shalala. Kwa hiyo mimi waliniletea tu contact ile picha kwamba meneja, kuna kitu tunataka tufanye kiko 1 2 3. Mimi mara nyingi wasanii wangu nimewajenga katika misingi ya njia tatu. Nafanya nao kazi, alafu ni wadogo zangu, ni watoto wangu kwa sababu nimewazidi wote umri. Kwa hiyo kuna muda nawachukulia kama wadogo zangu, kuna muda nawachukulia kama watoto, ila wanapotoka nje ya misingi nawachukulia kama kazi. Kwa hivyo niletea ile wazo, mimi nilijibu tu mara moja, mnaona lipo sahihi? Wakaniambia meneja liko sawa. Nikamwambia sawa, tufanyeni. Kwa tukafanya mara ya kwanza ikawa iko sawa, ikabidi mimi mwenyewe niingie mjini nikakitafuta kile kiwigi. Nilipokitafuta nikamwambia wana vipi hapa safi. Tulitengeneza kitu ambacho sio kiki, kwa sababu sijamjenga msanii wangu katika misingi ya kiki, na ni vitu ambavyo mimi navipinga kila siku always, kwa sababu washatufuata watu wengi wengi wanahitaji tufanye kiki hivi na hivi, ila ikifikia kwangu Kayumba bana meneja hatokubali. Kwa hiyo ikifikia kwangu nakataa, kwa sababu nimemtengeneza katika msingi wa watu wapende sana mziki wake kuliko maisha yake. Kwa hiyo alivyonielezea ile contact na mimi nikaona yupo sawa, tukafanya, kwa sababu tunaangalia hata movie za wenzetu, tunaona kuna Van Damme wawili, kuna Arnold wawili. Kwa hiyo na sisi tukatengeneza Kayumba wawili, lakini Kayumba mmoja avae kiwigi ambaye abebe nadharia ya pain, maumivu, kwamba ukiangalia yule aliyovaa wigi kavaa husika wa wanawake wanaolia katika mapenzi, alafu ukiangalia Kayumba mwingine kavaa uhusika wa Kayumba, lakini ana kibango kimeandikwa sweet, kwamba ni mwanaume anafurahia. Kwa hiyo hapo utakuta kwamba katika mahusiano kuna wengine wanaathirika, wengine wananufaika. Ndio hivyo ya.
Mimi nataka nifahamu kitu kimoja. Kayumba leo katambulisha msanii. Sasa huyu msanii yuko chini ya Kayumba au yuko chini ya BEN Q pia?
Unajua unapolea watoto kama mzazi, alafu watoto wakakua, wanapoanzisha familia nyingine, baba unasema nimekuza vyema. Wote mimi ni watoto wangu. Wote ni watoto wangu, lakini kwa kuwa mimi sio mwimbaji, Kayumba yeye ndo anajua huyu nikikaa naye ni mwimbaji mzuri, tunaweza tukafanya kitu. Shalala ni mtu ambaye tuko naye huu mwaka wa 6. Mwaka wa 6 tupo naye. Kwa hiyo ni mtoto wa familia. Kwa hiyo wote wako chini yangu, ila ni msanii wa Kayumba, lakini wakifikia hatua ya kutaka kufanya chochote, final say ni mimi.
Yeah.
Yeah.
Tumeachia project sasa hivi Shalala na Captain Tundaman, project ya BEN Q. Of course, ili wazo la kuja na project ya kwako na kuwashirikisha watu, au project yako kulikuwa nani alilitoa?
Hilo ni wazo langu mwenyewe. Kwa sababu mimi nipo kwenye mziki, watu wasichokifahamu, takriban huu mwaka wa 15. Nimeweza kusaidia wasanii wengi wenye majina na wasiokuwa na majina. Nimetengeneza wasanii wengi. So nimekaa nikasema, why kila siku mimi na uwezo wa kuandika na uwezo wa create kitu. Usichokijua katika BEN Q Revolution, ngoma zote naandika mwenyewe. Ya, naandika mwenyewe, anakuja mtu msanii, yeye kazi yake ni kuimba. Kwa hiyo nikaona mbona wenzetu nje wanafanya na hakuna meneja yoyote kibongo bongo ambaye ameweza kufanya kitu kama hichi. Nikaona Why nisifanye BEN Q Revolution, nitengeneze album nitakuwa inaitwa Best of BEN Q. Kwa hiyo najaribu kutafuta wasanii wale ambao niko nao karibu. Kwa hiyo nilianza kufanya ngoma na Shalala na Ada. Nilivyofanya sasa, Kapteni mimi ni mtu wangu ambaye muda mwingi niko naye. Yaani labda yale masaa ya kulala ndo ataenda kulala kwa familia yake na mimi familia yangu, lakini masaa ya kawaida muda mwingi mimi niko na Kapteni. Kwa hiyo nikamwambia Kapteni, mimi nina wazo fulani. Akaniambia, mbona wazo kubwa hilo? Nikamwambia basi mimi nataka ufanye kitu. Siku hiyo nilomwambia, na siku hiyo tukaenda studio tukanyonga. Sasa baada ya kunyonga ile ngoma, Kapteni sasa akawa na ushauku nao, tuitoe tuitoe, ndo tukaitoa ile pale. Yeah.
Kuna project zingine ambazo zinakuja na wasanii wengine?
Project zipo, uzuri nishafanya, na jana alikuwa amefanya Izimani, amefanya Msagasumu na Tamimu, amefanya tena Shalala na Ada, amefanya Romodo. Kwa hiyo na Blaza Jaymoe naye nilimapproach na alikubali kufanya Sparky. Kwa hiyo najaribu kuchanganya wasanii kaza wa kaza, tunafanya yeah.
Album itakuwa na nyimbo ngapi?
Albamu yangu itakuwa na nyimbo 10. Yeah, hadi dakika hii nishafanya nyimbo 6. Yeah.
Usingesubiri kwanza hii Sweet Pain ipite ndio tuachie ile project yako, lakini umeachia katikati ambapo Kayumba na ikachia EP yake. Hii promotion mnaifanyaje?
Tumeachia hivyo kwa sababu unasema hata kwenye nyumba magari yakiwa mawili kuna muda usafiri unakuwa usumbui, lakini gari likiwa moja, baba akitoka na wewe unataka kutoka ni tatizo. Kwa hiyo yote ni kitu chetu. Kwa hiyo mfanyaji promotion ni mimi. Kwa hiyo najua time hii nafanya EP ya Kayumba, time hii na push ile. Nimetoa nyimbo moja kwa lengo la kwamba kuwaaminisha watu au kuwashawishi wasanii wengine kwamba kuna kitu tunakifanya. Mtu akisikia mbona Kapteni amefanya, kesho kimapproach inakuwa rahisi tu kufanya. Kwa hiyo ni hiyo tu moja, lakini nyingine zitapatikana katika album.
Bwana, shukrani sana.
Nashukuru sana.